Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV bana, mimi ni J4G kutoka Sadi TV na kuletea hatua ya matuta baada ya kuchuana dakika 90 Excella dhidi ya Renaissance wakatoka 0-0. Basi tunakuja kushuhudia tuweze kuona nani mshindi, na wa kwanza anakwenda kupiga pena ni namba 12 tegemezi, piga pena nzuri sana, golikipa amedaka, golikipa amenasua mkwaju wa penalty wa kwanza ambao anakwenda kupiga timu ya Excella, lakini golikipa ameutoa vizuri sana, basi na wasi yote ile ni kama alimpa zawadi vile. Ukiangalia ni pena ya kwanza nambari 12 huyu anakwenda kupiga Excella, lakini amekuwa amebeba lawama jana jaadhi kubwa sana kusema kuwa ameshinda pena. Wamecheza dakika 90, dakika nzuri, dakika za kuhadisia za kuweka historia kwenye mechi hii hapa daraja la pili, lakini ikuwa haina matunda na kuja watu pena nzuri, amegonga mwamba, amegonga mwamba. Ni pena nzuri, lakini pena amekwenda kugonga mwamba. Wote wawili 0-0. Pena ya kwanza amekwenda kupiga Excella na amepata 0, imegonga mwamba. Na pena ya pili wanakwenda kupiga Renaissance nao wamegonga mwamba. Mpaka sasa wote wako 0-0, timu zote mbili. Anakwenda Kashindi kwenda kupiga pena ya pili ya Excella. Mechi hii ni mechi ambayo ilikuwa tulivu nzuri, ilikuwa haina utata wote ule, kwa sababu timu zote mbili zilikuwa na hakuna ambao alipoteza muda. Kipindi cha kwanza kuongeza dakika 2 na kipindi cha pili wamekuja kuongeza dakika 1. Anarudi nyuma hatua kadhaa, Kashindi, Kashindi, golikipa amenasa pena ya pili. Golikipa amenasa pena ya pili ya Kashindi. Excella wanashindwa pena ya pili. Wanafuata golikipa, wanakuja kumpongeza golikipa na kumwambia hongera sana. Ukiangalia pena ambazo zinapigwa hapa, wanakuwa kama watu ambao hawajaamini, wanakuwa ni watu ambao wanakuwa na uoga, hatujui kwa nini. Haya bana, mpaka sasa tayari Excella wameshashindwa mikwaju miwili ya penalty na Renaissance wameshashinda moja. Tunasubiria huyu ambaye anakuja kupiga. Amerudia namba 4. Piga vizuri. Ameingiza pena nzuri sana. Tayari Renaissance wanaongoza kwa pena moja dhidi ya wapinzani wao ambao wameshindwa mkwaju wa penalty. Hii ni nafasi moja au nyingine ya kuwafanya waweze kuongoza kwa pena moja. Anakwenda nambari 10, mfungaji ambaye anaongoza kuwa na goli nyingi kwenye timu ya anaongoza kuwa na goli nyingi sana kwenye timu ya Excella. Nambari 10 anamuuliza golikipa uko vizuri? Golikipa anamwambia nipo vizuri. Haya, mwamuzi anamwambia tia mali vizuri inavyotakiwa. Anashika kiunoni vizuri ukimtangalia hivi mchezaji ambaye anategemewa. Mwamuzi anapiga kipenga cha moto. Piga pena nzuri za mali. Goal! Kamhamisha golikipa na kumpatia hongera. Hongera kwa kufuata japokuwa hawajaleta matunda mazuri. Tayari Excella ameshapiga pena tatu, wameingiza moja, na Renaissance ameshapiga mbili, wameingiza moja. Bwana anakuja kumaliza utata, huyu akifeli wanakuwa draw, na huyu hapa akiingiza wanakuwa wanaongoza kwa mikwaju ya pena mbili ambazo zimepigwa za moto na zote zimeleta matunda mazuri. Amejishika vizuri, mwamuzi anaruhusu. Golikipa anaanza kuruka kabla hata haijapigwa. Pena nzuri sana kule, naoza amemuonesha. Na anakuja kurudia, anaambia nini? Kabla sijapiga unajirusha. Kulikoni? Mbwembwe nyingi sana nahodha huyu hapa namba 4 ambaye anaonyesha kwenye uwanja huu hapa. Watu hawaamini.
Uwanja wote hawaamini kinachotokea, hawajui tatizo nini, mpaka inafika golikipa anaanguka kabla ya mpira. Ukiangalia golikipa ni kama mtu ambaye ana stress, lakini anaambia msiofu, tafanya vizuri tu bana. Anakwenda mchezaji msajiliwa kutoka nje ya kambi, nambari 9 tegemezi, ambaye ametoka kwenye timu hii hapa Excella, nambari 9 ambaye alicheza vizuri dakika 90. Tunakuja kuona kwenye mkwaju wa penalty atafanyeje. Piga vizuri, golikipa amenasa, golikipa amepangua pena tatu zote ameshika mkononi. Furaha ni kubwa sana, golikipa ananyanyuliwa, anapongezwa. Pena tatu zote amepangua, ni kuonyesha ujasiri mkubwa sana wa golikipa huyu hapa wa Renaissance. Yupo vizuri, tulimzoea Alex, lakini Alex amekaa bench na kijana kuamua kubeba jahazi kupangua pena tatu. Haya bana, tunakuja kushuhudia mkwaju ambao anakuja kupiga kijana kutoka Renaissance, kupiga goal! Goli nzuri na mechi imekwisha. Washindi wanaonekana kuwa ni Renaissance na Excella wanaiaga shindano. Golikipa ananyanyuliwa kwa shamra shamra na furaha kubwa sana. Hawaamini kilichotokea watu wa Excella baada ya kushindwa mikwaju mitatu na yote golikipa kuinasa vizuri inavyotakiwa. Bana, hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G ambaye nakuletea matangazo moja kwa moja na video kali kutoka hapa hapa. Bana, hakuna mwingine ni yeye mwenyewe tu. Bana, asante sana the boss lady kwa kunifanya niwe na ng'aa, niwe na damshi kila muda. Sofia Kashindi kutoka Marekani. Bana, hii hapa Sadi TV, mi J4G. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.